Habari za wakati huu mtazamaji wa Baharia TV popote pale ulipo, ripoti mpya ya pili ya ajali ya Precision Air iliyoua 19 imetoka na mambo 8 yamebainishwa. Ripoti ya pili ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea Novemba 6 mwaka 2022 na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 24 imebaini mambo 8 yafuatayo. Na mkurugenzi msaidizi sehemu ya uchunguzi wa ajali za ndege Redemptus Bugomola amesema ripoti ya kwanza walikwenda na kushuhudia eneo la tukio na kuona ndege ilivyoumia, na hii ya pili wamekwenda mbele zaidi kwa kuangalia vinasa sauti. Mambo haya 8 ni mambo ambayo yamebainika katika ripoti hii ya pili ya ndege ya Precision Air. Ya kwanza kabisa ni ndege ilikuwa imeandikishwa kihalali. Ya pili ni marubani wa ndege hiyo hawakuwa na tatizo la kiafya. Ya tatu ni hali ya hewa katika uwanja wa ndege ya Bukoba haikuwa nzuri. Jambo la nne ni hali mbaya ya hewa iliyoathiri marubani kutekeleza jukumu lao. La tano ni marubani hawakutilia maanani ishara za tahadhari zilizotolewa. La sita ni kwamba ndege iligonga kwanza bawa lake la kushoto wakati ikianguka. La saba, ndege ilianguka kwa kasi na kugonga sehemu ya mbele kwenye kina cha maji ya ziwa. La nane ni vifaa vyote vya kuongozea ndege vilikuwa vinafanya kazi kwa kuzingatia matakwa ya rubani. Kumbuka ripoti ya awali ya ajali hiyo ilitoka Novemba 23 mwaka 2022 na ilichambua mambo mbalimbali ya kitaalam yaliyotokea wakati wa ajali hiyo. Na hii ni Baharia TV, usisahau kuendelea kulike, kushare na kucomment na kusubscribe kila siku kupitia YouTube yetu ya Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.